Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Ni siku nyingine pia tunakutana kupitia E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa tunazungumza kuhusiana na burudani. Mimi naitwa Ricky, lakini pia niko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry, behind the camera Mama KB. Tunakuletea hii hapa story kutokea nchini Nigeria. Mastaa hawa watatu ambao ni rivals wakubwa sana nchini Nigeria, namaanisha Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. Jana bana wametumbuiza kwenye jukwaa moja. Unajua pesa ni kitu cha ajabu sana.
Kwa nini?
Pesa kinaweza kukutanisha watu waliogombana na wakapatana, maisha mengine yakaendelea.
Na kama hamna kilichotokea?
Na kama mna kilichotokea, that's money, that's the power of money. Lazima ujue.
Pesa ni kitu kizuri, unatakiwa uwe nacho tu. After all, unatakiwa uwe nacho. Au ha?
Eti pesa ni kitu kizuri, lazima unatakiwa uwe nacho, eh?
Uwe nacho.
Kweli?
Kwa nini uongo? Kwanza unatakiwa useme wamiliki wa Rolls Royce wakutana pamoja kwenye stage.
Okay. Uh-huh.
Sijui unaelewa, ndo ujue kwamba they need money.
Okay.
Ku have your luxury life, they need money.
Okay. Yes, siku ya jana kulifanyika, huwa kuna kawaida kampuni ya Oando. Hii ni kampuni ya Oando PLC. Hii kampuni bana ni kampuni ya mafuta na imekuwa ikifanya shows, ikifanya, unajua kuna makampuni yanafanya kila mwisho wa mwaka anafanya party fulani hivi, si ndio? So kila mwaka imekuwa ikifanya hivyo, na jana walikuwa wameandaa show. So katika usiku wa jana wana kati ya watu ambao walikuwepo kuna tumbuiza, alikuwepo Davido, alikuwepo Wizkid pamoja na Burna Boy. And after all that, Davido, nimeona video pia ya Wizkid akiwa na Burna Boy wanakumbatiana hivi.
Hawanaga noma hao.
Ah, wale walionyeshana moto wale.
Wale hawanaga noma, wale wanaunganaga, wanamtia wazimu mtoto wa kishua. So unakumbuka vita la mwishoni hapa la Wizkid na Davido? Kwamba wewe hela zenyewe za baba sijui nini, unalikumbuka lile?
Yeah.
Sasa ukiangalia background ya Wizkid na Burna Boy hazitofautiani sana, hazitofautiani sana.
Zinafa
Ni kama
lakini Burna Boy kidogo sure mtoto wa London yule jamani.
hazitofautiani sana. Tofauti na Davido. Davido anakwambia yeye mwenyewe alikuwa hajui kama ni mtoto wa kishua mpaka alivyofika miaka 15 sijui ndo.
Kwa alikuwa anajua mtoto wa nani?
Yeye anajua, sasa watoto wanajuaga kama wenyewe wakishua usio. Si mpaka nyinyi ndo hey, wakishua wewe akienda huko
Au yeye alikuwa ni maisha ya kawaida tu, kila mwanadamu anapaswa kuishi.
it's a normal life.
Hakuwahi kuwa attached na watu ambao na maisha ya chini kuliko yeye, unataka kuniambia hivyo?
So mpaka amekulia Marekani yule sasa apati unajua watoto wa kishua wanakuwaga very protective.
Lakini of course amekulia Marekani sana. Lakini hata Marekani wapo wenye maisha ya chini.
Yaani inajulikana mtoto akitoka shule anacheza wapi, yuko na nani, hata akienda kwa marafiki anajulikana yuko na nani, na huko ni ushuani pia, so wanalindwa. Tofauti na sisi ambao ukitoka shule unapotea nyumbani kwanza.
Wakina sisi.
Saa 12 ndo unarudi, una viatu, una nini. Hujulikani hata ulikuwa wapi.
Okay.
Tofauti na wao. So Davido amekulia maisha hayo ya kishua.
Yeah. Okay.
Ukizungumzia walokulia maisha ya kishua akina Davido, akina Teni, unajua Teni na Davido ni family friends.
No.
Wamekulia wote huko Marekani.
Okay.
So ni watu ambao ni wakishua. Sasa siku zote hata Marekani hata hapa Niniola, yeah.
Alafu Teni ni mdogo wake na Niniola. Niniola, okay.
Sasa siku zote kwenye muziki watu ambao wamekulia maisha ya kishua wanaonekanaga hawajui, hawajahustle kwenye muziki.
Kama unataka kina Jux hivi unahitaji hivyo. Ah, Jux ya kishua tu, kina Cyril wale, kina Quick Rock, anasema hustle zina level yake, kila mtu ana level yake ya hustling.
You see, you see. Hata kama amehustle vipi, we don't count. Sasa watu wanajua hustling ni kutokuwa na money. Sasa sio hivyo, kila mtu ana hustle kwa namna yake. Unajua wewe huwezi kuteseka sawa sana mtu ambaye anamiliki private jet.
Kuna mtu mfano kama Davido mfano. Unakuta labda mtu alikuwa anapenda kufanya kitu fulani, alafu kwao hawataki.
Ndo hicho.
Lazima hustle kupata hiyo nafasi, kuprove nyumbani kwamba bana mimi huku nilipo ni sahihi, kwa sababu familia ikishakuwa na pesa wanategemea kukutengeneza wewe uje kuwa na hela zaidi ya wao.
Angalia mtu kama Davido, kwao anamiliki chuo kikuu kwa pale Nigeria. Babake ni mmiliki wa chuo kikuu Adeleke University. Hilo ni jina lao. Yeye anaitwa David Adeleke Adedeji.
Yeah, sure.
Sasa mtu kama huyo utaona labda wangemwangalia kwenye udokta, kwenye uprofesa, unajua vitu kama hivyo, yani vitu ambavyo vina consider elimu, lakini yeye amechagua njia yake tofauti.
Muziki na kweli na make hela sasa hivi.
Exactly. Na kupitia muziki ana babake mdogo ambaye ni governor.
Yeah.
Babake mdogo ambaye ni baba wa yule msanii anaitwa Redi nini nini, ni cousin wake Davido, na yeye anaimba muziki. So Davido ni kama alifungua njia kwa familia iamini kwenye entertainment.
Kuamini kwamba kumbe tunaweza kutengeneza pesa kupitia entertainment industry, right?
Yeah. So Wizkid na Davido hawamuonagi kama ni gangster yule. Wanamuona mtoto fulani tu akishua. So ukimwona Wizkid na Davido, I mean na Burna Boy wameungana, kuna watu wanaaminigi wanakadisi kajamaa kwa sababu hawaamini kama ni gangster huyu.
I'm a big artist.
Na what?
I'm a big artist.
Na wao.
Yeah.
Oh, now you get same now. Ah ah. Now what now? Ah ah. Abi? Abi? Wahala, wahala.
Umeona sasa hii kitu kilichofanyika hapa Bongo huwa kinafanyika kwenye majukwaa ya kisiasa tu.
Ambayo hayazungumziwi.
CCM ndo ana uwezo wa kukutanisha Diamond, Alikiba, Harmonize kwenye jukwaa moja. Yaani wote wakatumbuiza, lakini hakuna a commercial event, yani kwamba tunaandaa show leo hii.
Hivi wewe unafikiri
Show hii yani ni show ya entertainment ambapo Diamond, Alikiba na Harmonize watakuwa jukwaa moja, kila mmoja akionyesha ubora wake.
na mind you,
Ni kama kilichofanyika miaka kadhaa iliyopita kati ya Diamond na Alikiba, kitu ambacho kilikuja kuboost game, mimi naweza kusema, kwa sababu from there watu wakaanza kuiput that competition into business.
Afu unaweza ukakuta Diamond na Alikiba kuna muda wanasafiri, tangulia wanakutana kwa kula bata, hamna anayewajua huko madubai mawapi.
Mi katika vitu ambavyo mi mpaka leo nasema I don't believe ni Harmonize na Diamond. Yani mimi
Harmonize na Diamond, si we Juma ulimsikia juzi?
now wako good, si ndio?
Eh.
Ninachomaanisha sifikiri kama hao washikaji walikuwaga na ile kabisa, oya sikiliza, sisi tuna beef. It's something like business.
Unajua bifu la Diamond na Alikiba na bifu la Harmonize na Alikiba.
Sijui, lakini so Harmonize hahusiki kwenye beef hilo.
Sikia. Kwa bifu la tofauti.
Yeah, aliwaga tu upande, mtu anachukua mtu nafasi.
Bifu la tofauti. Unaona bifu la Diamond na Alikiba na la Harmonize na Alikiba. La Diamond na Alikiba, eti Harmonize na Alikiba, Diamond na Harmonize. Bifu la Alikiba na Diamond unaweza ukasema labda hili linaweza likawa na hate ya kweli na nini, lakini sio la mtu ambaye alimsaidia. Unajua kuna muda hata wewe, kuna muda watu ambao unawatendea ubaya, unaanza kufikiria ila alinisaidiaga yule.
No.
Ila unajua yani kuna vi moment hata I mean Diamond aliwahi kusema kwamba yani
Mtu uliyemsaidia anaweza kukufanyia ubaya, lakini ubaya wake sio sana mtu ambaye hajawahi kukusaidia.
sio mkubwa
You understand?
yani
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ninachojiuliza, tuandae kitu kama hichi sasa.
cha nini?
Diamond, Alikiba, Harmonize, tunawatupa kwenye stadium moja pale Taifa.
Na kitakuwa na hela hicho.
Who is the best? Tuna 3 months ya promotion, kila mtu apromote anavyojua yeye.
Alafu unajua hiyo tunaifanyaje?
Stage kubwa ya kimataifa inafungwa pale kama Chris Brown vile.
Alafu unajua hiyo tunaifanyaje Riki, nisikilize. Hiyo tunataka hela ya SGR ya kwenda Mbeya.
Wewe nawe kwa Kiingereza shilingi ngapi? 10,000.
Sikia.
Kwa Kiingereza 10,000.
Hatuweki 10,000 buda.
Sasa je, majority ya watu wanaotazama show za Bongo, ngoja nikwambie ukweli.
Oa, ni kwamba utake SGR ifike Mbeya au?
No, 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 no. Ukweli ni kwamba Watanzania wengi ambao wanakuja kwenye show sio wale ambao wanapiga kelele mitandaoni ambao ndio kidogo wana kipato.
I know that very well.
Wanaokuja kwenye show ni watu ambao wapo kwa machinga, wapo wanafanya biashara gani. Hawa ndio watu ambao kimsingi huwa wanabeba hela yao wanaenda kulipa pale, wanaangalia show za wasanii. Hao unakuta wengi kwenye hizi show za wasanii, unakuta wengi kwanza wamealikwa. Yaani mtu atoe 100,000, 200,000.
Na mimi nitaka nikwambie ni kwamba mtu ambaye yuko mtandaoni anapiga kelele na anaingia kwenye show halipagi, anaingia kama staff.
Kama staff. Yeah, sure.
Which is hata hizo show unazosema za CCM labda au kama Chadema au vyama vya siasa zinawakutanisha wasanii hazivuki saa 12.
Haziwakutanishi bwana, wanaenda wanapiga pao, wanaimba nyimbo za chama, wanashuka. Nani wanakuta ni kwamba tu wanakuwa sehemu moja, hata hiyo moment ya kusalimiana haipo.
Na ni inakuwaga mchana.
Labda ile ambayo ilitokea pale Ikulu ambapo rais alikuwa amewalika kwenye iftar, Diamond akakutana na Harmonize wakashikana wakasalimiana.
Na shout to Waziri Salum, yule personal assistant wa rais ndo aliwakutanisha.
Yeah, you see. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vitu kama hivi ni vizuri kutokea kwenye industry. Wenzetu wanazinguana, lakini when it's come about wamekutana kwenye biashara, they are together, wanafanya mambo yao, kila mtu anaendelea mambo yake. Sijui umeelewa.
So jana uliipenda ile?
Ushindani lazima uwepo. Yaani hatuwezi kusema eti leo hii kwa sababu Harmonize kapatana na Diamond basi kusio na drama za kibiashara, hakusio na ushindani wa kutambiana kibiashara. Sasa hiyo hii biashara sasa.
Sasa unajua hiyo inafanywa na mamugo wa mji. Unaona kama hiyo kampuni ni mamugo ambao unakuta na mahusiano mazuri na Davido, ana mahusiano mazuri na Diamond, I mean na Burna Boy na Wizkid.
Sasa ishakuwa. Sio Davido, mtu ana mahusiano mazuri na baba yako. Kampuni ya mafuta ile. Baba yako anakuambia wewe nenda kwa chako.
Sasa ngoja usichokijua.
Unaona kwa Davido inaweza ikawa hivyo, lakini sio kwa Burna Boy na Wizkid. Unajua wale wameaso wenyewe.
Sasa wale
Davido yeye ndo mama mama.
wale wakiwekewa hela tu.
Sasa wale ndo kusema kwenye familia, wale ndo kusema.
Wakiwekewa hela tu. It is what it is. Mimi naitwa Ricky, tulikuwa na Sama Luxury Coach. Haya ni mabasi kutokea Mwanza kuja Dar es Salaam, kutoka Dar kwenda Mwanza. Unaweza kubook tiketi zako sasa kupitia Sama Luxury Coach. Kwa sasa hivi wana ofa kutoka 110,000 mpaka 100,000 kwa VVIP. Unasafiri kishua. Nisiwasahau pia Webland Computers, mabingwa na wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali, wanapatikana pale mtaa wa Uhuru na Kongo Kariakoo. Bila kuwasahau tuko na Mtash Motors pia, wauzaji wa magari hao. Unaweza kuagiza gari yako sasa kupitia Mtash Motors, wacheki wapo Makumbusho Dar es Salaam, mtaa wa Kachube Road. Bila kuwasahau Magic Builders International, mabingwa wauzaji wa bidhaa za ujenzi, ambapo kwa sasa wana product zao mbili ambazo sasa hivi zinauzika sana huko sokoni, Magic Gypsum Board, lakini pia wako na White Skim Wall Put. Bye bye.